Watazamaji wetu wa Kigoda cha Sheria TV, muda wa kufunga ndoa kwa mujibu wa sheria ni baada ya kuisha siku 21 za lile tangazo. Unaruhusiwa muda wowote kufunga ndoa, na hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 26. Siku 21 za tangazo zikipita, hakuna pingamizi, unaruhusiwa kufunga ndoa. Pia kuna swala zima la kufahamu kwamba ndoa ili iwe halali lazima ishuhudiwe na mashahidi, na kwa mujibu wa kifungu cha 27 kifungu kidogo cha kwanza kinaelezea kwamba ndoa yoyote lazima ishuhudiwe na mashahidi wasiopungua wawili, lakini pia kuna watu ambao hawafai kuwa mashahidi. Mfano, msajili wa masuala ya ndoa, maana anahusika na kusajili ndoa, na huyo ambaye hiyo ndoa ndiyo inafungwa mbele yake pale wilayani, yeye hatakiwi kuwa shahidi. Hii ni kwa minajili ya kifungu cha 38 na kifungu cha 154. Watu kama hao hawaruhusiwi kuwa mashahidi. Lakini pia shahidi anatakiwa awe mtu ambaye anafahamu lugha gani inayotumika kufungia hiyo ndoa. Lakini pia shahidi ambaye hatambui kinachoendelea pale kwa sababu ya ulevi au ugonjwa wa afya ya akili, huyu pia hafai kuwa shahidi. Kwa hiyo kuwa mlevi hufai kuwa shahidi. Ulevi unaozungumziwa hapa ni ule umelewa kipindi kile ambacho ndoa inafungwa. Lakini pia tujifahamu nani anaruhusiwa kuhudhuria ndoa. Kwa mujibu wa kifungu cha 28 kimeelezea kifungu kidogo cha kwanza, mtu yeyote ambaye anaona ana muda wa kuweza kuhudhuria ndoa, si lazima ndugu yake, lakini tu akaona kwamba ile jamii ambayo inafungwa pale ile ndoa mimi nitaielewa, basi anaruhusiwa kwenda. Lazima ifahamike hiyo kwa mujibu wa kifungu cha 28. Ndoa ikifungwa kwa minajili yoyote ile, iwe ndoa ya Kiislamu, ndoa ya Kikristo, ndoa ya kimila, ndoa ya kiserikali, ndoa lazima ifuatiwe na cheti cha ndoa. Kwa mujibu wa kifungu cha 33 imetoa sharti la kwamba kila ndoa inatakiwa iwe na cheti cha ndoa. Tofauti yake ni kwamba, je, hiyo ndoa ilishuhudiwa na nani? Lazima ifahamike kwamba ndoa ili iwe halali lazima ishuhudiwe na msajili wa ndoa pale wilayani au ishuhudiwe na waziri anayehusika na masuala ya dini, kwa maana Minister of Religion, au kadhi, kwa maana ile ndoa ambayo imefungwa kwa minajili ya dini ya Kiislamu. Si lazima kadhi, hata kama shehe au mtu yeyote ambaye anaruhusiwa kufungisha ndoa kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Kwa hiyo kama ndoa hii itafungwa na huyu district registrar au waziri wanaohusika na masuala ya dini, basi watasaini kopi mbili za cheti cha ndoa ambao zipo kwenye fomu maalum, na hiyo wao watazisaini na wale wanandoa watasaini pamoja na mashahidi wale wawili watasaini kwenye cheti cha ndoa. Muhimu na la msingi kufahamu hapa kwamba hakuna ndoa ambayo itakuwa halali pasipokuwa na cheti cha ndoa. Zile ndoa ambazo zinafungwa kwenye balozi za Tanzania ambazo ziko huko katika nchi mbalimbali, taratibu zikoje? Sheria hii ya ndoa sura namba 29 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2019 inatoa mamlaka kwa balozi zetu kuweza kufungisha ndoa huko nje za nchi kutegemeana na nchi husika. Lakini kwa mujibu wa kifungu cha 34 kifungu kidogo cha kwanza kinaipa mamlaka balozi zetu mbalimbali kuweza kufungisha ndoa, na anayetoa mamlaka hayo ni waziri anayehusika na masuala hayo. Kwa hiyo kimsingi, ili ndoa iweze kufungwa katika balozi huko nje, iwe Kenya, Uganda, Saudi Arabia na nchi nyingine yoyote, kuna masharti lazima yawepo. Ni mwanandoa mmojawapo awe ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana iwe mwanamke au mwanaume. Sharti la pili kwamba wanandoa wawe wana sifa za kufunga ndoa kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa kwenye sheria hii ya ndoa. Kigezo cha tatu kwamba kama huyo mke anayekusudiwa kuolewa ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au anaishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi lazima sharti ya ridhaa inayotajwa kwenye kifungu cha 17 iwe imepatikana. Sharti jingine ni kwamba wale wanandoa wote hawaishi Tanzania, wa hiyo ndoa ambayo inakusudiwa kufungwa, wote hawaishi Tanzania, lakini kwa mujibu wa hiyo nchi ambao mmoja wao anaishi au wote wanaishi, hiyo ndoa ikifungwa, basi sheria za nchi hiyo itachukulia hiyo ndoa ni halali.
Basi hiyo ndoa itafungwa kwenye balozi. Lakini pia kuangalia, je, kabla ya kufungisha ndoa, kwa maana hizo balozi lazima ijiridhishe jambo hili kwamba je, taarifa ya ndoa imetolewa kama ilivyotakikana kwa mujibu wa kifungu cha 18, kwa maana ile taarifa ya siku 21 kabla ya ndoa ilitolewa, na kwamba je, hakuna pingamizi dhidi ya ndoa hiyo. Ikijiridhisha hiyo kigezo, basi hiyo balozi itaruhusiwa kuendelea kufungisha hiyo ndoa. Pia pale ambapo pande mojawapo ambayo sio raia wa Tanzania na katika sheria za nchi yake inahitaji kutolewa kwa cheti cha kuonesha kwamba hakuna pingamizi ya huyo mtu kuolewa au kuoa, basi balozi kabla ya kufungisha ndoa lazima ijiridhishe kwamba hicho cheti cha kutokuwa na pingamizi kimepatikana. Lakini pia lazima tufahamu kwa maana kwamba hivyo vigezo vikiwepo, balozi inaruhusiwa kuendelea na kufungisha ndoa kama kawaida. Taratibu za kufungisha ndoa. Taratibu za kufungisha ndoa kwenye balozi zetu huko katika nchi mbalimbali ni sawasawa na taratibu ambazo zinafanyika ndani ya hii nchi. Sharti za kipekee ambazo zilitajwa ni hizo ambazo zimetajwa katika kifungu cha 34 kifungu kidogo cha kwanza. Hayo mambo yakisha kuwepo, basi ndoa hiyo itafungwa bila kuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo masharti yataendelea kubaki vile vile. Tuangalie, je, nani ana wajibu wa kutunza familia? Pale ambapo ndoa imeshafungwa, imeshakamilika. Kwa mujibu wa sheria hii ya ndoa, kifungu cha 63A kinaeleza kwamba ni wajibu na ni jukumu la mwanaume kumtunza mke wake au wake zake, kuweza kuwapatia malazi, mavazi, chakula na mambo mengine kadri anavyojaliwa kipato chake. Kwa hiyo hapa lazima tufahamu vizuri, kabla ya mtu kufanya maamuzi ya kwenda kuoa, kimsingi lazima aangalie kipato chake, taweza kumudu, uwezo wa kumlisha huyu mke. Kimsingi wewe mwanaume ndio wenye wajibu. Hapa hawajasema wazazi wa mume wamtunze mke. Kifungu kimesema moja kwa moja ni wajibu kwa kila mwanaume kumtunza mke wake au kutunza wake zake, na matunzo hayo yakaelezewa yako ya aina tatu makubwa: malazi, mavazi na chakula. Kwa hiyo lazima ujue mwanaume, sio tu unashangilia harusi au sherehe, ukitoka hapo ujue una wajibu wa kuweza kuitunza hiyo familia yako. Na hiyo pia inaenda mpaka kwa watoto. Maana yake hapa sheria imesema mke na mume, lakini hata wale watoto ambao unakuja kuwazaa baadaye, wewe ndio wajibu wako kuja kulisha, kuwasomesha mahitaji ya msingi yote. Isije ikawa umeoa baadaye unaanza kuchungulia akaunti ya mke wako, alafu wewe ya kwako unaenda kufanya mambo yako mengine. Kimsingi wanatusaidia. Sharti la mke kumtunza mume lipo chache sana. Kifungu cha 63 b ndio kimeelezea kwamba itakuwa ni wajibu wa mwanamke kuweza kumtunza mume wake, lakini sharti ya kwamba huyu mwanaume tena hana uwezo wa kuweza kupata kipato kwa sababu yana matatizo ya afya ya akili au amepata ulemavu kwa maana ya physical injury au ana matatizo ya afya. Lakini haya matatizo manake alioa akiwa sawasawa, anahudumia familia yake, baadaye ikaja ikajitokeza huyu mwanaume akapata haya matatizo makubwa matatu. Ndiyo hapo sasa sheria inasema itakuwa ni wajibu wa mwanamke kama atakuwa na nyenzo za kumhudumia mumewe, basi huo wajibu utakuwa wa kwake. Nje ya vitu hivyo vitatu bana, wewe mwanaume ukiwa na akili timamu, hauna changamoto ya afya ya akili, hauna changamoto ya afya ya mwili, na hapa ina lazima iangaliwe, sio unaumwa kichwa tu bwana, mimi naumwa kichwa siku moja siku mbili, mwanamke awe na wajibu wa kuhudumia? Hapana. Yaani wewe mwanaume komaa, sheria inakutaka wewe uwajibike kuhudumia familia yako, kumtunza mkeo. Kama ulikuwa hujui, basi Kigoda cha Sheria TV inakujuza kwamba ni wajibu wako mwanaume kumpa mke wako malazi, Mavazi na chakula. Sio mwanamke anavaa nguo moja miaka 3, haifai. Lazima tuhakikishe wanavaa vizuri. Lakini pia na wewe mwanamke usitumie udhaifu huo kutaka kudai vitu vya gharama. Hii ni kulingana na yeye kipato chake na uwezo wake. Kwa nini sheria imesema kama huyu mwanamke atakuwa na uwezo? Ina maana kama huyu mwanamke hana uwezo, basi ina maana hapo inawezekana ikapelekea ikawa sababu sasa ya ndoa hii kuvunjika.